Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nafurahi sana kukutana nawe tena leo katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Nachukia Kufurahi. Natumai tutakuwa tumesikiliza vizuri kabisa sehemu ya kwanza na sasa tunaelekea katika sehemu ya pili. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ningependa kidogo tuweze kujikumbusheni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ya riwaya yetu hii ya Nachukia Kufurahi. Nakumbuka katika sehemu ya kwanza, mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumeishia pale ambapo Tunduya na binti Oliver tayari walikuwa wameshatengeneza mahusiano, na sasa mahusiano hayo yalikuja kutenganishwa na umbali wa masomo. Tunduya alikuwa amebaki nchini Tanzania katika chuo kikuu cha Dodoma akisoma fasihi ya Kiswahili, na binti Oliver yeye alikuwa amepata ufadhili wa kwenda kusoma masomo ya ualimu nchini Kenya. Sasa nini ambacho kitaendelea katika riwaya yetu hii ya Nachukia Kufurahi? Basi ungana nami mimi msimuliaji wako Victor Dismas Manda, ambaye anapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Na usisahau kwamba mwandishi wa riwaya hii anaitwa Eloi Kiongosi. Basi karibu sana na usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Karibu sana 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 kusikiliza sehemu ya pili ya riwaya hii. Wakati Tunduya ametulia pale chumbani kwake, mawazo yake yalirudi pale tena, na hatimaye akasogelea meza yake ambapo kulikuwa na vitu vingi sana. Licha ya kuwa na mlundikano wa vitu vingi sana, lakini Tunduya aliona barua yake, barua ambayo alikuwa anaithamini sana, barua ambayo ilikuwa imetoka kwa mpenzi wake Oliver. Licha ya kwamba maneno ya mle ndani katika barua ile hayakuwa mageni kwake kutokana na kuisoma barua ile mara kwa mara, hakuchoka kabisa kuisoma barua ile. Tunduya sasa alisogelea barua ile na kuifungua, kisha akaanza kuisoma tena. Alikuwa anaisoma kwa makini, utadhani kwamba hakuwahi kabisa kuisoma barua ile. Mpenzi msikilizaji, barua ile ilikuwa imeandikwa hivi: kwako mpenzi Tunduya Elika, ni matumaini yangu ni mzima wa afya, nami hali kadhalika ni mzima wa afya. Siku ya tano sasa tujaonana, nimekuwa nikikosa raha kabisa kwa siku hizo. Chakula kimekuwa kikipata wakati mgumu sana kupenya kooni mwangu. Yote haya yanatokana na ubiza ambao tuliokuwa nao. Najua baadaye tutaishi pamoja vizuri mpenzi wangu. Nimekuwa na wakati mgumu sana kuandaa safari yangu kuelekea Kenya, ila mpaka sasa namshukuru Mungu amesaidia, kila kitu kipo sawa, na siku ya kesho nategemea kuianza safari yangu. Mpenzi, nasikitika sana, na hata nikikumbuka natokwa na machozi. Naondoka bila kuonana na wewe. Naumia sana, ila sina namna. Yote kwa yote, hatuna budi kumwachia Mungu. Katika barua hii nikukumbushe ahadi zetu mpenzi. Najua kesho si yetu, hata tukafahamu, ila kupitia ahadi hizi siku zote uishi ukiamini tuko pamoja, japo mbali kimwili, ila nafsi zetu zipo pamoja. Ahadi zetu ni hizi hapa. Tunduya, tutakuwa pamoja hadi mwisho maisha yetu. Kitu pekee cha kututenganisha si mali, bali ni mauti. Tutakuwa kitu kimoja siku zote. Mpenzi, ahadi ziko nyingi kama ujuavyo, ila hizi tatu kwa kipindi hiki kigumu muhimu sana kwetu, tuzikumbuke daima. Utakuwa katika moyo wangu, na kutunzia karatasi lako sitoruhusu mtu yoyote aweze kuandika hata mara moja.
Nawe pia nitunzie peni yangu, usiandike kwa mtu yoyote yule. Jua fika karatasi yako pekee ipo kwangu. Nakupenda sana mpenzi, umekuwa ni mtu mwenye bahati tokea zamani. Daima nakuombea ufanikiwe na hata katika masomo yako ufanye vizuri. Sina hofu juu yako, na hata wewe usiwe na hofu juu yangu. Naenda Kenya kwa masomo tu, yananipeleka huko na sio kingine mpenzi wangu. Nakuahidi nitarudi, na hata nikiwa huko nitakukumbuka kwa harafa. Matarajio yangu nirudipo nikuone tena kipenzi changu, tuishi wote pamoja. Mwisho kabisa, naomba nikuage kwa busu mwanana kwako. Nakupenda sana mpenzi wako akupendaye, Oliver Nyerike. Tunduya alishusha pumzi ndefu sana baada ya kumaliza kusoma barua ile. Ikamkumbusha vingi sana, ikampa nguvu tena na tumaini ya kuendelea kusubiri ahadi ile ya mpenzi wake. Hakutaka kabisa kukata tamaa. Tunduya alikuwa akiamini kwamba ipo siku tu ataweza kupata furaha kutokea kwa mpenzi wake. Alitamani sana moyoni mwake kama angelikuwa na uwezo wa kusogeza siku mbele, basi angelifanya hivyo mpenzi wake aweze kurudi, aweze kumuona tena. Ilimchukua muda mrefu sana kuzoea upweke ule wa kuweza kukosa mawasiliano kutokea kwa mpenzi wake Oliver. Hali ya upweke ilikuwa ikimuumiza sana Tunduya. Akaishi siku zote akidhani labda ipo siku moja mpenzi wake angeweza kumtafuta, lakini haikuwa hivyo. Na hata yeye alipokuwa akijaribu kumtafuta hakuweza kuyanasa mawasiliano yake. Tunduya alihangaika sana na hatimaye juhudi zake zikaanza kupungua, japo hakutaka kabisa kukata tamaa ya kumpenda Oliver. Alikuwa akimpenda sana. Sasa Tunduya alikuwa anafikiria kama aliweza kusubiri kwa muda wa miaka 4 yote, basi asingeweza kukata tamaa kusubiri katika kipindi hicho kifupi kama yeye alivyokuwa akiamini. Sasa wakati bado akiwa ameketi pale kitandani, Tunduya alisikia simu yake iliyokuwa mezani kwa wakati huo ilikuwa ikiita, na wimbo ambao ulikuwa ukiita kwa muda huo ulikuwa ni wa msanii maarufu sana kwa kipindi hicho. Ulikuwa unaitwa hivi, Nimeshatuma na ya kutolea. Lakini Tunduya yeye aliacha simu yake iendelee kuita, huku kichwani mwake akiwa anafikiria baadhi ya mistari kutoka katika wimbo ule. Akakumbuka msanii yule maarufu kwa jina la Whozu alikuwa ameimba hivi: nyuma na mlima Meru wala sio kichuguu. Hivi unanipenda mimi au kisa unadaiwa kodi? Kisa unadaiwa kodi? Ya, ndio yalikuwa mashairi ambayo yalikuwa katika wimbo huo. Alisikitika Tunduya na alikuwa ametikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa anasikitika sana. Si maneno ya wimbo ule ambayo ndio alikuwa amemsikitisha Tunduya, la, bali aliyakumbuka baadhi ya matukio ambayo alikuwa wanayafanya marafiki zake. Marafiki zake walikuwa wakiadahiwa na mabinti wazuri, yani mahumbo ya mabinti wazuri ndio yalikuwa yanawadaha marafiki zake na kujikuta wakiwanufaisha kwa mishahara yao, huku wao wakiishi maisha magumu. Kitu ambacho wao walikuwa wakijisi labda walikuwa wanachochea upendo, lakini yeye Tunduya alikuwa anakihisi kwamba ni ujinga sana. Alikuwa anahisi kabisa kwamba ni upumbavu. Sasa Tunduya akakumbuka siku tatu nyuma alikuja rafiki yake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Jackson. Jackson alimkopa shilingi 50,000 ili aweze kumpa mpenzi wake ambaye alikuwa amemwomba pesa kwa ajili ya kuelekea saluni kusuka nywele zake, kununua nguo na kufanya matumizi mengine. Jackson yeye hakuwa na kitu chochote mfukoni, zaidi alikuwa anasubiri baada ya wiki moja mshahara wake uweze kutoka, mshahara wake wa shilingi 80,000 uweze kuingia, aweze kulipa madeni pamoja na kufanya mambo mengine. Hakika Jackson alikuwa na madeni mengi sana. Pia Jackson Alikuwa akitegemewa sana nyumbani kwao na wazazi wake pamoja na wadogo zake ambao walikuwa wakisoma shule ya msingi. Hakuna alichokuwa akitegemea Jackson cha kumuingizia kipato zaidi ya kazi yake hili ya ulinzi kwenye nyumba moja hivi ya tajiri mmoja wa Kiarabu ambaye alikuwa anaishi pale jijini Dodoma. Jackson baada tu ya kupokea pesa ile kutoka kwa rafiki yake alipeleka moja kwa moja bila hata kuipunguza shilingi 100. Alipeleka kwa mpenzi wake ambaye alikuwa akiamini kwamba alikuwa anampenda pia, na mpenzi wake huyo yeye alikuwa na furahi tu pindi Jackson atakapokuwa amempelekea kitu, la sivyo asingekuwa amepeleka basi angenuna sana. Jackson sasa baada ya kumpatia hicho kitu ambacho alichokuwa amekitaka, arudi nyumbani kwake akiwa na furaha, akiamini kabisa kwamba mpenzi wake angezidisha upendo kwake baada ya kupokea pesa ile. Japo aliwaza sana kulipa lile deni ambalo alikuwa amekopa, alichomoa simu yake mfukoni baada tu ya kuingia chumbani kwake na kuamua kumpigia mpenzi wake. Kabla hata ya kuanza kuita, alisikia sauti ya mwanamke ikimwambia, namba unayopiga kwa sasa inatumika, tafadhali jaribu tena baadaye. Jackson akakata simu yake tena na kupiga tena hapo hapo, ila jibu lilikuwa lile lile, alikuwa jibu lingine. Basi Jackson aliamua kukaa kwa muda, hatimaye akajaribu tena na hakuna alichokuwa ameambulia zaidi ya jibu lile lile, kuambiwa kwamba simu inatumika kwa sasa, jaribu tena baadaye. Jackson aliamua kujilaza kitandani huku akimfikiria mpenzi wake. Usingizi nao ukampitia na kumpeleka sayari nyingine kabisa. Alipozinduka Jackson akakamata simu yake na kumpigia tena mpenzi wake, ila cha ajabu jibu lilikuwa lile lile. Hakukata tamaa Jackson na wala kutaka kuruhusu lile wazo la kwamba mpenzi wake atakuwa amemweka katika orodha nyeusi, yani blacklist. I say, Jackson alikuwa akiumia sana siku zote, hakuwa na raha kabisa. Alitamani japo aione hata asante tu ya ujumbe wa maandishi kutokea kwa mpenzi wake, ila haikuwa hivyo. I say, Jackson aliwaza sana. Basi kesho yake Jackson akaenda moja kwa moja kwa mpenzi wake ili akashuhudie huku ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinamsibu. Alikuwa akiwaza sana kichwani mwake, huenda labda mpenzi wake kuna jambo baya litakuwa limemtokea. Sasa Jackson aliwasili pale kwa mpenzi wake aliyekuwa amepanga maeneo ya Kizoto katika jiji la Dodoma. Jackson alipokaribia mlango wa chumba kile cha mpenzi wake, nafsi yake ikaanza kumsaliti kuingia ndani, japo mwili wake ulimuunga mkono aweze kuingia. Hakutaka kabisa kufuata mwili. Alitulia pale kidogo mlangoni, utadhani labda mtu aliyekuwa amesahau kitu ambapo alipokuwa ametoka, na alikuwa anapanga ni jinsi gani ambavyo angeweza kwenda kukifuata. Ghafla alizinduliwa na sauti nzito iliyokuwa imetokea upande wa ndani wa chumba kile. Ilikuwa ikihitaji kitu kutokea kwa mwanamke. Hakutaka kabisa kuyaamini masikio yake kwa haraka namna hiyo, mpaka pale alipokuwa amesikia sauti ikisema, mpenzi, nimefurahi sana kwa penzi lako siku ya leo. Natamani muda wote nipate ninachokihitaji kutokea kwako. Ilisikika sauti hiyo, na Jackson alisikia jibu kutokea kwa mwanamke huyo. Usijali mpenzi, mwili wangu wote ni wako na ufanye unavyopenda. Mpenzi msikilizaji, Jackson hakuweza kabisa kuyaamini masikio yake. Akayalaumu kwa kumdanganya kwamba eti sauti ile ilikuwa inatokea katika chumba kingine, sio mule ndani. Akayapepesa macho yake huku na kule, akiyakagua mazingira, akiamini kwamba huenda labda atakuwa amekosea chumba, ila macho yake pia yakamfanya amini kwamba pale alipokuwepo palikuwa ni sahihi kabisa.
Mpenzi msikilizaji, Jackson alijikuta akiishiwa nguvu bila hata ya kupenda. Akajikuta anakaa chini na moyo wake ukimwenda kasi. Machozi yalikuwa hayako mbali, yalikuwa yameshaanza kumtiririka mpaka mashavuni. Akajipa moyo, huenda labda naota, lakini wapi, haikuwa hivyo. Moyoni alikuwa anawaza mengi sana, ila sasa akaamua ajikaze tu kiume, aende akagonge mlango athibitishe nini ambacho kilichokuwa kinaendelea mule ndani. Aligonga mlango lakini haukufunguliwa. Akagonga tena mara ya pili lakini mlango ule ulikuwa ufunguliwi. Akagonga tena mara ya tatu. Safari hii bila hata ya kutegemea, alitoka mwanaume ambaye alikuwa amejazia hivi mithili ya wale watu ambao wanapigana mieleka, na alikuwa na kipara huku akiwa hajavaa chochote zaidi ya taulo tu. Jackson alikuwa akimtazama mwanaume huyo, na pasipo hata ya kumtazama Jackson usoni, mwanaume huyo aliuliza, "We kijana, unataka nini hapa asubuhi yote hii?" Aliuliza huku akiwa akionyesha kabisa kwamba alikuwa amekerwa sana na ule ugeni ambao ulikuwa na hasara. "Samahani, nina shida na Eliza, naweza kuonana naye?" Jackson alijibu bila hata ya kuwa na wasiwasi wowote ule. "Subiri," alijibu mtu yule, kisha kaingia ndani, na baada ya muda kidogo mlango ulifunguliwa tena. Sasa yule binti ambaye alikuwa mule ndani bila hata ya wasiwasi wowote, Eliza huyo alikuwa ametoka huku akiwa amejifunga kitenge tu, huku mabega yake akiwa wazi kwa hasira, huku akiwa amesimama mlangoni akiongea. Alikuwa akiongea kwa hasira sana. "Afwe mkaka, hebu acha usumbufu, kujuana isiwe sababu. Mbona wataka kuniganda kama kupe? Watu sira la zetu wewe unatusumbua tu. Tafadhali sana, nipo na mume wangu, sitaki uendelee kunisumbua. Kama hautosikia utamjua mume wangu ni nani." Alizungumza yule binti Eliza. Jackson huku akitokwa na machozi akamuuliza Eliza, "Vipi, hela niliyokuwa nimemwachia mama Amina jirani yako uliipata?" Aliuliza Jackson, na bila hata ya kumtizama Jackson usoni, Eliza alimjibu, "Ndio. Unasemaje sasa kama nimeipata?" Alizungumza Eliza, na Jackson hakuamini kabisa alichokuwa amekisikia. Akauliza tena, "Eliza, unanipenda?" Aliuliza Jackson, huku Eliza akibenua midomo yake. Alimjibu Jackson, "Sikupendi, sikupendi, sikupendi. Wewe sio type yangu. Je, unataka jibu jingine? Kwanza sura kama katuni. Pili, hujui kuoga. Sitaki unisumbue. Nimeshakupa jibu lako. Aya, kuna kingine unataka?" Alizungumza Eliza, kisha akaingia ndani na kufunga mlango. Haikupita muda sana, Jackson akiwa bado pale mlangoni, alianza kusikia Eliza akitoa kilio cha mahaba, huku mwanaume akimsifia kwa maneno matamu sana yaliyokuwa amemfanya mwanamke yule aitike kwa kuguna tu. Jackson alilia sana kama mtoto mdogo. Alikuwa anawaza vipi ataweza kulipa lile deni ambalo alilokuwa amekopa. Akawaza jinsi wazazi wake walivyokuwa wanateseka na umaskini kule kijijini. Pia akakumbuka maneno ya baba yake ambaye alishawahi kumwambia, "Mwanangu, mwanamke ni mwiba, tena wenye sumu kali sana. Ukiukanyaga utakukumbusha kuvaa viatu, japo madhara tayari atakuwa amesha bisha hodi kwako." I say. Jackson alikumbuka maneno hayo na akaona kabisa kwamba yeye tayari alikuwa ameshakanyaga mwiba huo. Tena alikuwa amekanyaga kwa miguu yote miwili. Aliamua kurudi nyumbani kwake akiwa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Akachukua simu yake ampigie rafiki yake ambaye ni Tunduya aweze kumweleza kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Ila Jackson Hakuweza kabisa kumpigia Tunduya kwa sababu aliogopa sana kulaumiwa na rafiki yake huyo, kwa sababu mara nyingi alikuwa akimshauri kuachana na huyo binti Eliza, ila yeye hakumsikiliza na alikuwa akishupaza shingo yake kumtetea Eliza kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Ila sasa yalikuwa tayari yameshatokea mabaya kwake. Aliwaza mambo mengi sana Jackson, na hakuona kabisa kwamba kuna umuhimu wa yeye kuendelea kuishi. Alikuwa tayari amechukia dunia. Akaona kabisa kila kitu kuanzia maisha yake hayana thamani tena yoyote. Akachukua karatasi yake pamoja na peni, akaumwaga mkasa wake wote juu ya karatasi hiyo, huku akilia sana kwa uchungu. Baada ya kumaliza kuandika na kuhakikisha kwamba kila kitu alichokuwa anakihitaji kipo sawa, alikunja vizuri na kisha akatoka nayo nje akiwa ameitia kwenye bahasha na kuifunga kumkabidhi jirani yake ambaye alikuwa akimsisitiza kwamba aweze kumpatia Tunduya tu pindi akifika hapo. Alimwambia jirani yake kwamba yeye ataondoka hapo, na alikuwa amemdanganya kwamba atakuwepo hapo nyumbani. Tunduya yule rafiki yangu yule atakapokuwa amekuja hapa kuniulizia, naomba mkabidhi ujumbe huu. Jackson aliongea kwa msisitizo mkubwa sana. Kisha baada ya hapo akatoka moja kwa moja akaelekea dukani na kununua sumu ya panya pakiti 10. Akarudi chumbani kwake, akaketi na kuwaza mengi sana ambayo yaliyokuwa yamemtokea. Akauwaza mkasa mzima, na siku hiyo alilia sana. Machozi yalikuwa yakimtoka asiweze kabisa kuyazuia. Kila kilichokuwa mbele yake kikawa adui yake. Akachukua pakiti zote 10 za sumu ya panya, akazichana na kuzibugia zote ule unga wake. Alifunga mlango wake na kuelekea karibu na kitanda chake. Akasogelea kitanda chake na hatimaye akajilaza huku akisubiri muda wa kuaga dunia uweze kufika, aende zake aweze kuacha shida ambazo zilizokuwa zimemsonga katika dunia hii. Wakati huu sasa wote lawama zote alikuwa amezielekeza kwa macho yake kumdanganya kwamba Eliza alikuwa ni msichana mzuri, kumbe alikuwa ni mbaya sana moyoni. Taratibu sasa alianza kuhisi maumivu makali sana katika tumbo lake. Akatamani hata apige kelele kuomba msaada ili aweze kuahirisha kufa. Lakini Jackson kila alipokuwa anakumbuka kwamba mambo aliyokuwa ameyafanya Eliza, alijikuta ni bora kufa kuliko kubaki katika dunia hii. Jasho likaanza kumtiririka kwa wingi, mithili ya msukuma mkokoteni ambaye alikuwa anasukuma mzigo mzito sana. Joto kali nalo likaanza kutawala katika mwili wake, ikawa ngumu sana kutamka chochote mdomoni. Macho yake sasa yakamfanya kabisa amini kwamba alichokuwa amekiita sasa hatimaye kilikuwa kimefika, kwa sababu hayakuwa na nguvu tena ya kuweza kutazama chochote. Odi, odi, odi. Karibu. Tunduya alishtuka kutoka katika mawazo mazito sana baada ya kugundua kwamba mlango wake ulikuwa ukigongwa. Kabla hata kwenda kufungua mlango wake, angalia ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule. Alishika simu yake na kuiangalia. Oh, mama, kumbe sasa mbona si kawaida yake kunipigia simu? Kuna shida gani huko? Alijiuliza maswali mengi sana kichwani mwake baada ya kugundua kwamba aliyekuwa akimpigia simu alikuwa ni mama yake, na tayari alikuwa ameshapiga mara 5 bila ya yeye kuweza kugundua. Alijua fika kwamba mama yake asingeweza kumpigia simu, kwani hata kusoma mama yake alikuwa ajui, na yeye siku zote alikuwa asubiri tu mwanaye aweze kumpigia ndiyo aweze kupokea. Hakujua kitu chochote kwenye simu zaidi tu ya kupokea, kuiwasha pamoja na kuizima tu. Basi Tunduya akiwa amenyanyuka pale na kuelekea pale mlangoni, aliamua kumpigia simu mama yake huku akiwa ameweka simu sikioni. Alifungua mlango taratibu. Macho yake hana kwa hana yakakutana na mama mmoja hivi. Alikuwa ni wa makamu, alikuwa amejitwisha ndoo ambayo ilikuwa na vitumbua kichwani. Alionekana alikuwa amechoka sana Japo ilikuwa ni asubuhi, alikuwa akitiririkwa na jasho huku mavazi yake yakiwa yamechoka. Nauza vitumbua mwanangu, aliongea mama yule bila hata ya kutoa salamu. Shikamoo mama, asante kwa leo, Tunduya alimjibu mama yule huku akiwa makini sana kusikiliza simu yake ambayo alikuwa bado ameweka sikioni. Marahaba. Sawa mwanangu, aliondoka mama yule huku akiwa ameshikwa na haya baada ya kugundua kwamba alikuwa hajasalimia. Tunduya aliendelea kusikiliza simu ile ili iweze kuanza kuita, huku akiwa bado pale mlangoni alikuwa amesimama. Simu ile haikuita wala kumjulisha chochote. Akaamua kuikata na kuipiga tena huku akiwa anaingia ndani na kurudishia mlango. Kwa wakati huu alikuwa anajulisha kwamba simu ile ilikuwa inatumika. Tunduya akakata simu ile. Alitupa simu ile kitandani na kuingia bafuni kuoga. Alioga kwa haraka sana akiwa na shauku la kutaka kujua ni wito gani wa simu ile na mama yake alikuwa anapiga simu kwa sababu gani. Basi alipomaliza kuoga aliamua kurudi chumbani kwake haraka sana, na kabla hajaanza hata kuvaa alitazama tena simu yake na kugundua kwamba alikuwa amepigiwa tena. Basi Tunduya akabonyeza namba ambazo zilizokuwa zimempigia. Aliambulia kuambiwa kwamba ilikuwa inatumika. Akakata kisha akasogelea kabati lake na kuanza kuvaa nguo zake, na wakati akiwa anavaa suruali yake tu simu yake ikaanza kuita tena. Alisogelea simu yake akiwa na shauku kubwa sana la kutaka kujua, na alikuwa akiamini kwamba yule ambaye alikuwa akimpigia alikuwa ni mama yake. Oh, kumbe ni Dani. Alishtuka sana na kushusha pumzi baada ya kuona aliyekuwa akimpigia alikuwa ni rafiki yake na wala si mama yake. Aro kijana, unaongea na Dani hapa, aliongea Dani, na alikuwa amejitambulisha kama ni mgeni hivi kwa Tunduya. Labda unaweza kusema kwamba hawajawahi kuwasiliana, lakini hawezi kujua, labda kutokana na taarifa alizokuwa amezibeba kwa wakati ule, labda zilikuwa zinahitaji umakini mkubwa zaidi. Kijana, rafiki yetu Vai ambaye tumesoma naye UDOM kapata ajali ya gari na alikuwa anatoka kwao Mwanza anaenda Iringa. Walipofika Dodoma basi likapotea njia na kudondoka. Aise, waliokuwemo wote wamepoteza maisha isipokuwa Vai na mtu mmoja tu, japo yeye ni mahututi kinyama. Kama utakuwa na nafasi baadaye twende tukamuone, kapelekwa hospitali kule Benjamin Mkapa. Nimewasiliana na wadau wengine wamesema kwamba wanatutegemea sisi ambao tuliopo hapa Dodoma. Halafu maiti ya Jackson nasikia nasafirishwa leo, japo kuzika nasikia ni kesho kutwa, maana kwao ni Mtwara kijijini sana. Oya, dakika zinakata mwanangu, jamaa nitakucheki mida basi, alizungumza Dani kisha akakata simu yake. Tunduya kabla hajajibu chochote kile, huku akimwacha na mawazo mazito. Alimuonea huruma sana rafiki yake Vai, huku pia akikumbuka vizuri rafiki yake Jackson, hasa kuhusu ujumbe ambao alikuwa ameuacha. Kiukweli alijikuta machozi yalikuwa yanakaribia kabisa machoni mwake. Alisogelea tena kabati lake na kuanza tena kuvaa nguo zake. Sasa mpenzi msikilizaji, baada ya Mr. Jackson kuvaa nguo zake, baadaye kidogo aliamua kuchukua simu yake na kumpigia tena simu mama yake. Safari hii simu ile iliita, lakini haikupokelewa mpaka pale ilipokuwa imekata yenyewe. Alipiga tena Mr. Jackson, hatimaye simu ile ilikuwa imepokelewa. Alo? Alo? Ba mdogo? Alijibu baada ya kugundua kwamba sauti ile ilikuwa ni baba yake mdogo. Ujambo bwana. Si jambo ba mdogo, mnaendeleaje huko? Alijibu Tunduya. Vizuri tu, ila tuna tatizo kidogo bwana. Mama yako anaumwa sana, tumemleta huko hospitali ya Ipamba. Kama unaweza uje bwana, maana si tulonga. Aha. Alimaliza huko akisubiri jibu. Ba mdogo, kaanza lini kuumwa na shida yake ni nini? Aliuliza Tunduya huko moyoni mwake. Aisema mapigo ya moyo alikuwa anamwenda mbio sana, na alikuwa anampenda sana mama yake kuliko kitu chochote kile. Oh, golo tukawe, we hali inabadilika. Hey, munuve sasa. Tukajua labda homa ya kawaida, ila baadaye ikazidi sana. Alijibu huku akichanganya na kilugha. Samahani wale wapenzi wasikilizaji ambao wenye lugha yao. Kama nitakuwa nakosea basi kidogo mnisamee. Kutokana mwandishi mwenyewe ndo ameandika hivyo. Basi tuendelee. Poleni sana ba mdogo. Ngoja nijiandae na kuja leo. Da, maana kutoka hapa nilipo sio mbali sana. Nikishapanda gari nitawajulisha. Aliongea Tunduya na kisha akakata simu yake. I say, Tunduya alikuwa amechanganyikiwa sana. Asijue atafanya nini. Mawazo yalikuwa yamehamia kwa mama yake. Alikuwa akimpenda sana mama yake. Sasa ikiwa yapata majira ya saa 11 kamili jioni, basi la abiria lililoitwa Ngasere liliwasili mjini Iringa likitokea jijini Dodoma. Baada tu ya kusimama, abiria wote wakaanza kushuka. Miongoni mwao alikuwepo Tunduya, Karanga, Bisi, Alizeti hapa, Karanga, Bisi. Dada mmoja aliyekuwa akinadi bidhaa zake alishtuka baada ya kumuona Tunduya. Kaka samani, sijui na kufananisha. Dada yule alimuita Tunduya huku akiwa amemtazama usoni, na wakati huo Tunduya alikuwa anataka kuondoka kabla hata ya kuzungumza chochote na yule dada. Basi dada yule alimrukia Tunduya na kumkumbatia huku akiachia tabasamu. Oh, Tunduya, ni wewe kweli? Siamini kabisa macho yangu, alizungumza dada huyo. Ila kwa upande wa Tunduya hakuwa akimkumbuka vizuri kabisa dada huyo. Sura yake ilimjia kwa mbali sana, ila hakulikumbuka jina lake. Umekuwa libaba sana likubwa jamani. Yani aise umenenepa kweli, maisha umeyawini mwenzetu, yani umekuwa tofauti kabisa na ulivyokuwa Mlasi sekondari, alizungumza binti huyo ambaye alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa amekata tamaa kabisa na maisha yake. Alikuwa bado amemkumbatia Tunduya. Amina, hata umebadilika sana. Pia haikuwa rahisi kwangu kabisa kuweza kukukumbuka. Nimefurahi sana kukuona, kwani imekuwa kama bahati kwangu, Tunduya alimjibu dada yule huku akiwa wameachana kabisa kukumbatiana. Alimkumbuka vizuri kwamba walisoma naye katika shule ya Mlasi Sekondari, ambapo alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi bora kabisa darasani. Alikuwa anajituma sana na hata vile vile alifanikiwa kabisa kufaulu mitihani yake ya mwisho. Kwa sasa unaishi wapi na unatoka wapi? Aliuliza Amina, na alionyesha wazi kabisa kwamba kuhitaji kujua vitu vingi sana kutokea kwa Tunduya. Mama yangu kalazwa Ipamba hospitali. Hapa nimetoka Dodoma naenda kumwangalia, alijibu Tunduya, na hakutaka kabisa kuongea maelezo mengi kwa sababu alikuwa amechelewa sana. Pole sana rafiki yangu, amelazwa wodi namba ngapi? Kama vipi na mimi nije nimuone kesho? Aliuliza Amina, na usoni alikuwa anaonyesha wazi kabisa kumuonea huruma Tunduya. Namba 10. Kwani rafiki yangu, kama kesho utakuja tutaonana basi, alizungumza Tunduya, na alianza kuondoka kwa haraka sana akimwacha Amina tu akimwangalia na kupotelea. Jamani, zimebaki dakika 10 muda wa kuwaona wagonjwa kuisha. Muda wowote kuanzia sasa mnatakiwa kutoka wote, alipita nesi mmoja akiwatangazia watu ambao walikuwa wamekwenda kuwaona wagonjwa pale hospitali. Wakati huu Tunduya alikuwa ndio kwanza anawasili maeneo hayo. Kabla ya kuingia getini, alikumbuka asubuhi kwamba aliongea na rafiki yake Dani na wakawekeana ahadi kwamba watakwenda kumuona rafiki yao Vai. Ndipo akaamua kuchomoa simu yake mfukoni ili aweze kumtaarifu Dani kitu gani ambacho kilichokuwa kimetokea. Mama, simu ipo wapi tena? Aisee. Tunduya alijikuta akijiuliza baada ya kujipapasa kila sehemu ya mwili wake na kuikosa simu yake. Alijaribu kukumbuka ni wapi ambapo angekuwa ameacha simu yake, lakini sasa juhudi zake hazikuweza kuzaa matunda. Alipojaribu kukumbuka kwa makini zaidi, Tunduya akakumbuka kwamba alikuwa ametelekeza simu yake kitandani. Sasa baada ya kukumbuka hivyo, akapoteza kabisa kuhusu simu yake. Mawazo yake sasa yakawa kwa mama yake. Akawaza mbali sana. Alikuwa anawaza ni jinsi gani angemkuta mama yake. Akajikuta machozi yakimtoka. Aliingia moja kwa moja ndani kwa mwendo haraka sana, Ambao kwa mwendo wake haukuwa tofauti kabisa na mtu ambaye alikuwa anakimbia. Alienda moja kwa moja katika wodi ambayo alikuwa ameelekezwa na baba yake mdogo. Sasa alipokuwa amefika pale ndani, aliyapepesa macho yake huku na kule bila kufanikiwa kumuona mama yake wala kumuona mtu yoyote ambaye alikuwa anamfahamu. Alikagua kitanda kimoja baada ya kingine, ila pia hakuweza kabisa kumuona mtu ambaye alikuwa anafahamiana naye. Tunduya alizidi kuchanganyikiwa. Aliuliza wagonjwa mule ndani, eti samani, mgonjwa Tumaini atakuwa humu ndani? Hakuna ambaye aliweza kumjibu zaidi tu, walibaki wakimtazama usoni. Akaamua kwenda moja kwa moja kwa manesi kuuliza ili aweze kupata uhakika. Samani nesi, nimekuja kumwona mgonjwa anaitwa Tumaini, nimeambiwa yupo wodi namba 10. Cha ajabu sijamuona. Aliuliza huku akionyesha wazi kabisa uso wake kutawaliwa na wasiwasi mkubwa. Ah, wewe si ndio mwanae bila shaka eh? Maana mmefanana sana. Nilipewa taarifa ndiyo kwamba ungekuja hapa, ila pole sana kwa kweli, mama yako anaumwa sana. Kilichobaki ni kumwomba Mungu tu. Amepelekwa Muhimbili leo hii mchana kwa sababu ana matatizo ya moyo. Alimaliza nesi yule huku simu yake ikianza kuita na kuondoka eneo lile. Alikuwa anaongea na simu akimwacha Tunduya tu katika sehemu ile. Tunduya alikuwa akihisi maumivu ya kichwa taratibu. Alikuwa akihisi maumivu makali sana yakamtawala kabisa, na baada hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea mpaka alipokuja kushtuka kesho yake asubuhi akiwa amelazwa pale kitandani. Hakuwa akikumbuka chochote na hata kuwepo pale ndani hakujua ni sababu gani ambayo imesababisha awepo pale ndani. Taratibu sasa Tunduya akafungua macho yake na kukutana na sura ya nesi mmoja ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Oh, umeamka? Hebu niambie unajisikiaje? Aliulizwa na nesi yule huku akimsogelea na kumgusa kichwani mwake. Hebu endelea kupumzika kidogo, eh? Nitarudi muda si mrefu kukuangalia. Aliongea nesi yule kwa huruma sana, kisha akaondoka pale. Basi haikupita muda mrefu sana, aliingia dada mmoja pale wodini akiwa amebeba kikapu mkononi, huku akiwa amevalia dera la rangi ya kijani lililokuwa limepambwa kwa maua mbalimbali yaliyokuwa yamepauka, huku kiunoni akiwa amejifunga kanga iliyokuwa imeandikwa hakuna kama mama. Baada tu ya kuingia mule ndani kama mshale mpaka alipokuwa Tunduya. Pole sana rafiki yangu, nesi amenielekeza hapo nje kwamba upo hapa. Sikutaka kuamini kabisa, ila heri ya yote, Mola atafanya wepesi, utapona na mama yako atapona pia. Aliongea Amina huku akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amehuzunika sana. Ah, Amina, ni wewe. Nashukuru sana rafiki yangu kwa kunijali namna hii. Mungu atatutetea tu, alimjibu Tunduya huku akilazimisha tabasamu usoni mwake. Basi alizungumza mambo mengi sana kuanzia udogoni mwao mpaka kuachana kwao mara ya mwisho kabisa, na kisha wakaagana na Amina akaondoka. Majira ya mchana siku hiyo, Tunduya aliruhusiwa kuondoka na kutaka kabisa kuwa na subira, huku kauli yake ya haraka haraka haina baraka ikawa haina umuhimu wowote kwake. Alielekea moja kwa moja mpaka zilipo stendi za mabasi kuelekea mikoani. Kijana Tunduya sasa alikata gari la kuelekea jijini Dar es Salaam, lakini ilimlazimu kuondoka kesho yake. Akatafuta nyumba ya wageni kwa ajili ya kulala, akapumzisha mwili wake ili kesho yake aweze kuwahi kuondoka. Basi usiku ukawa wa aina yake, kwani aliuona ni mrefu sana. Aliutamani uweze kupambazuka aweze kusafiri. Hakulala kabisa usiku mzima. Alikuwa akimuwaza sana mama yake, alikuwa akimuwaza mama yake na alikuwa akimuonea huruma. Basi mpenzi wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa tuweze kuishia hapa katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Nachukia Kufurahi. Hii ni simulizi nzuri sana kutokea kwa mwandishi Elohi Kiongozi. Je, wewe unadhani ni kitu gani ambacho kitaendelea kwa mama yake na Tunduya? Je, atapona?
Je, maisha ya Tunduya yatakuwaje? Je, Oliva na Tunduya ilikuwaje? Basi usiache kufuatilia hayo yote katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya tatu. Ulikuwa nami muda wote msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia kama wewe haujasubscribe channel yako hii ya Simulizi Arena, basi bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye, tukutane tena kwenye kipande cha tatu.